Huku taifa linaposhuhudia hali ngumu ya kiuchumi, wafanyabiashara mbalimbali katika sekta jua kali wanazidi kulalamikia pakubwa kutatizika kwa sekta hiyo.
Kuanzia majuu mpaka chini, watuachilie tu, hata ushuru ikipanda, si bora turidhike tu na ile kitoka yenye tuko nacho. Kiongozi huwa inasunguka, kuna mzunguko, huyu anatoka, huyu anaingia. Sasa mwenye yako acha afanye ile mambo yenye anaweza, kuna mwingine atakuja pia yeye tutaridhika na yeye.
Aidha, wamesema kuwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga na Rais Ruto wanastahili kuja pamoja na kufikiana ili kuimarisha na kuboresha hali ya kiuchumi humu nchini.
Maandamano inafanya kila kitu hata haiendelee, haiendi sawa. Sasa wangekaa hata chini waongee, wakae na waongee vizuri na maisha iendelee mbele. Na yeye pia kama serikali yetu angalie jinsi tuko na tutetee sisi. Sisi ndio tuliwapea kura na asituache hivyo, atupiganie. Na wakati yenye alituahidi atufanyia kazi, hatuoni kazi yoyote, tunaumia.
Viongozi wetu vile walikuwa sawa, lakini sasa wangetuachilia tu sisi tuendelee tu na kazi kuliko kufanya maandamano nini nini. Turidhike tu na kile yenye tuko nacho, juu hii mambo ya maandamano haileti manufaa mingi kwa sisi kama wana jua kali.
Yote tisa kumi ni kuwa kutokana na maandamano yanayozidi kushuhudiwa humu nchini yamechangia pakubwa bei ya bidhaa kuwa ghali mno kufuatia gharama ya usafirishaji kutoka mataifa ya kigeni hadi wanakofanyia kazi, jambo ambalo linazidi kuwatia tumbo joto.
Hapo nyuma tulikuwa tunanuanga body feeder 800 shillings. Saa hii imefika shilingi 1600. Sisi chenye tungekula inabaki kwa hiyo gari ya customer. Tulikuwa tunaomba serikali itubadilishie hiyo material kama inaweza kutushukishia bei. Kiongozi zetu kama wakubwa wetu hawa waache mambo ya kusumbuana tu maandamano ama nini, waturahisishie hizo vitu zikuwe sawa. Juu saa hizi kweli material tunatoa mbali, Nairobi, Mombasa, ndio tupate material mzuri ya kufanyia kazi.
Sisi rangi hatutoi hapa, tunatoa nje. Transport iko juu sana. Sisi tunaumia na sisi tunaomba serikali atupiganie na aone kweli sisi tunaumia kiuchumi.
Ndicho kilio cha wafanyabiashara katika sekta ya jua kali, wakiweza kulalamikia pakubwa kuzorota kwa uchumi katika taifa hili, wakitaka pande zote mbili kuweza kufikiana ili kuweza kuboresha sekta ya uchumi katika taifa hili. Nikiripotia Mpakani TV kutoka katika kijiji cha Mashambani, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Sani Matano.